Ya, tuko hapa Itale kwa wapendwa, nadhani leo ilikuwa ni siku yao ya pekee sana ambayo Mungu amewajalia wameungana sasa kwa ajili ya kuwa mwili mmoja na wametuthibitishia, na mimi nimeshuhudia tukio hili hapa Itale. Ilikuwa ni mkutano, lakini umegeuka kuwa furaha mbinguni na duniani. Kiukweli tujaribu kuiga, maana ulimwengu wa leo watu hawataki kufikia hili tukio, wanasema bora tukomee hivyo, kutafutana hivyo, lakini kuna bakia ni dhambi. Lakini kwa ufupi, nimeshuhudia tukio hili la kipekee sana. Wewe unayenitazama hapa bara la Ulaya, bara la Afrika, labda niseme na bwana harusi. Bwana, wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Petro.
Unaitwa Petro.
Naam, Petro Mwamaonje.
Petro nani bwana? Mwamaonja. Huyu ndugu bibi huyu umemwonea wapi bwana?
Huyu ni mkuta Igomera.
Wapi huko?
Igomera.
Umekutana wapi? Hebu tueleze siri.
Mara ya kwanza kukutana naye tulikutana sokoni.
Ulikuwa sokoni?
Eh, sokoni.
Ukamlia winga?
Eh, nikamwelewa.
Ukamwelewa?
Eh, nikamwelewa.
Ilikuwaje? Ulimfuata hiyo siku?
Ah, mara ya kwanza sikumfuata.
Ukumfuata?
Ila niliweka moyoni.
Ukaweka moyoni, Ukaanza kumfukuzia.
Ndio. Ehe.
Sasa ikatokeaje? Ikaweje sasa wakati unamwambia ukafanyaje?
Baada ya hapo nikaenda nikaongea naye.
Ukaenda kuongea naye?
Ehe, nilimwomba namba ya simu.
Ehe.
Akasema mimi bado nasoma.
Akasema bado nasoma.
Eh, simu sina.
Ah, ehe.
Oh, nikasema hata ya jirani haipo.
Eh.
Akasema ninayo ya jirani, akanipa namba ya jirani.
Akakupa namba ya jirani.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo
Ikaweje?
Tukawa tumesahau, nikasema basi mimi namtafuta kwenye namba hapatikani.
Hapatikani kwenye hiyo namba ya jirani.
Nikawa nimesahau kwamba Kukutana naye itakuwa ni shida.
Umesahau kabisa. Ehe.
Baada ya muda mrefu nikakuta amenibipu namba ngeni.
Amekubipu yeye mwenyewe.
Namba ngeni.
Kumbe na yeye huenda moyo ulikuwa unawashawasha.
Ehe.
Ndio.
Eh. Piga ni yeye mwenyewe, sauti ya kwake.
Ni yeye mwenyewe, Kwa hiyo mwisho wa siku ukamwambia bwana, mimi nimekuelewa, nimekupenda.
Nilifurahi. Nimekupenda. Ndio.
Na baada ya hapo uliamua kwenda kujiintroduce kwa wazazi wake, si ndio?
Ah, tulikuwa tunasoma kipindi hicho wote.
Kumbe wote mlikuwa shule Ni shule ya msingi, shule ya sekondari?
Mimi nilikuwa nasoma naye anasoma.
Ni sekondari. Okay.
Tukatengeneza urafiki na urafiki mzuri, siku zikaenda.
Ndio.
Nilipomaliza na yeye akamaliza, kaamua kuungana.
Ndio. Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Na leo sasa umeamua kudhibitisha kwamba huyu nimemchagua, si ndio?
Ndio, nikaona nafasi mwangu bado sipo huru, maana maisha nitakao mkabidhi Bwana, Na ndoa yako ikabidhi kwa Bwana.
Uko huru, Mkabidhi Bwana. I see.
Nikaona kama nina deni.
Kwa hiyo leo umeamua kudhibitisha.
Moja kwa moja nimeamua kuthibitisha.
Unajisikiaje sasa bwana harusi?
Nina amani, nina furaha.
Furaha ya ajabu ya pekee.
Ya pekee sana.
Naamini mbinguni sasa hauna hatia.
Sina kosa.
Na hata kwa wanadamu hauna hatia.
Sina hatia.
Mtazamaji, umeona jambo la kipekee sana hapa kwa rafiki yangu ambaye na mimi nimehudhuria hapo, unatutazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Labda ni muhoji kidogo na bibi harusi bwana kidogo. Mnaweza mkaendelea tuna picha, wakaja hapa tukomboe wakati, wakaja wakapiga picha huku tunaendelea na bibi harusi. Wakati unakutana na bosi wetu hapa, mume wako ambaye leo naona kama umemmiliki kikamilifu. Ilikuwa ni siku gani hiyo ambayo wewe unaikumbuka?
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Ndiyo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sokoni.
Ilikuwa sokoni.
Ndiyo.
Hivi ulipomuona, alipokuapproach na wewe ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri?
Ndiyo.
Ukamuelewa?
Ndiyo.
Lakini ulikuwa unamvutia gepu tu kwamba aje akwambie kitu. Eh? Unajisikiaje leo katika siku ya pekee ambayo umevaa shera namna hii?
Najisikia amani na furaha kubwa.
Unajisikia amani na furaha kubwa.
Amina.
Okay, unawashaurije mabinti ambao hawajaolewa na wanatamani kuolewa?
Na washauri wapitie njia nzuri ambayo ni njia ya Yesu Kristo.
Njia ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Njia kama hii itakuwa ni njia ya baraka.
Ndiyo. Amina.
Na vipi wale ambao wanaogopa kuoa sasa hivi na kuolewa, unaweza ukawashauri nini?
Na washauri tu waoe.
Unawashauri waoe?
Ndiyo.
Bila kujali kwamba kutakuwa na changamoto za namna gani.
Imradi tu umri umefikia wa kuoa, inatakiwa waoe.
Eti eh?
Ndiyo.
Basi ninashukuru sana mtazamaji, wewe unatutazama katika bara la Ulaya, nafikiri Utakuwa umejifunza mawili matatu juu ya hawa bibi harusi na bwana harusi. Kwangu mimi ni furaha sana, naamini ya kwamba kama mtumishi wa Bwana kuna jambo umejifunza. Kijana, usiogope kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya changamoto za maisha. Maisha yapo tu, unaweza ukaingia kwenye ndoa ukashangaa maisha yako ndio yakafanikiwa, kwa sababu unaweza ukaoa mwanamke ndiko kuna baraka zako, lakini kuchunguza kwanza, usije ukakurupuka kuoa kwa sababu umri umefika. Hakikisha kwamba unamtafuta mwanamke sahihi, kwa sababu kuna wengi wamepoteza future zao kwenye maisha yao kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo kuwa makini unapoingia kwenye ndoa. Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.